Kichwa cha habari kifuatacho: umuhimu wa kufanya kazi Waislamu ndio mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini nikaleta unwani hii? Hii ni kutokana na migogoro mingi kuwepo misikitini, watu kugombania madaraka na hatimaye kupigana mikwaju. Kwani leo watu Waislamu wameona misikiti ndio taasisi zao za kazi, na mtu anaona akikosa uongozi msikitini amekosa kazi. Kutokana na hali hii, leo imepelekea watu wengi wanagombea uongozi msikitini ili iwe sehemu ya kazi yao. Umebotea kuto kufanya kazi, matokeo yake wameenda kinyume kabisa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumza ndani ya Qur'ani kwa kusema hivi: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa ninyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, Mungu naye atakupendeni. Katika majambo ambayo aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu mwenye kufanya kazi katika maisha yake. Katika historia inasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi yara alghanam, alikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika udogo wake anachunga mbuzi, li ahli Makkata, kwa ajili ya watu wa Maka, biujratin yaishu minha, kwa ajili ya malipo, ili aishi kutokana na malipo hayo. Kutokana na mafundisho haya tunaona namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kufanya kazi katika maisha yake. Leo migogoro imezidi misikitini, leo migogoro imekuwa mingi katika taasisi mbalimbali, kwa sababu watu hayo yote wamechukulia kuwa ni kazi zao, na ndio maana imepekea hatua leo maendeleo ya kimisikiti yanakosekana, maendeleo ya taasisi yanakosekana, kwa sababu kila mmoja ametengeneza jambo hili si kwa sababu ya dini, bali amefanya ni katika sehemu ya maisha yake na sehemu ya kazi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Zubair ibn al-Awwami radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, naye amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, li an ya'khudha ahadukum hablahu, kuchukua mmoja wenu kamba yake, fayatia bihuzmatin min alhatabi, akauleta mzigo wa kuni, ala dhahrihi, aliyoubeba mgongoni kwake. Kwa sababu kama tunavyofahamu mzigo wa kuni unavyokuwa mkubwa, mtu anaubeba inafikia hatua anaukumbatia mgongoni. Sasa Mtume anasema mtu mwenye kufanya jambo kama hili akaubeba mzigo mkubwa wa kuni, tena ukafikia kuubeba mgongoni kwake, fayabiaha, kisha mzigo huo akauuza, fayakufa biha wajhahu, akauzuia uso wake kutokana na aibu, khairun lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kufanya jambo hilo ni bora kwake, min an yasala nasa, kuliko yule ambaye anayeomba watu. Kwa hiyo kitendo cha kuomba watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hakulipenda, ndo akatoa mfano yule ambaye anayeubeba mzigo wa kuni kisha akajiuzuia uso wake na aibu akaupeleka sokoni kwa ajili ya kuuza. Mtume anasema mtu ni bora sana kwake yeye kuliko yule ambaye anayeomba watu. Aatuhu, wampe mtu huyo, au manauhu, au amziwie. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo tunaona kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyohimiza watu wafanye kazi. Ijapokuwa mtu kazi ya kuuza kuni au kazi ya kuuza mkaa ni kazi ambayo ndani yake una udhalili, lakini pamoja na udhalili huo, mtu mwenye kufanya jambo hili basi ni bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule ambaye anayeomba watu. Leo imekuwa mitihani mikubwa misikitini kwetu, imekuwa mitihani mikubwa katika taasisi zetu, kwa sababu kila mmoja hafanyi kazi, bali anafanya lile jambo kwa ajili ya uongozi wake wa kimsikiti au taasisi yake, lengo na makusudio kwamba au adhulumu watu au kupitia taasisi hiyo awaombe watu, matokeo yake anufaike mwenyewe pasi na kunufaika na Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua hili, na ndio maana akahimiza kila Muislamu awe ni mtu mwenye kufanya kazi, Na akifanya hivyo hilo jambo kwake litakuwa bora kuliko yule ambaye mwenye kawaida ya kuombaomba watu. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ata rajulu min al-ansari, alikuja mtu mmoja wa Ansari, yani katika mtu wa Madina, yasalu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Mtu yule alivyokuja akaanza kumuomba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, kwa maana kumuuliza, hal fi baitika shay'un, je, nyumbani kwako kuna kitu chochote? Yule sahaba akasema, naam, hilsun nalbasu ba'dahu wa nabsutu ba'dahu. Sahaba yule akamjibu, mimi nyumbani nina ngozi, ngozi ambayo baadhi yake natandika na baadhi yake ngozi hiyo huwa naitumia kwa kuivaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia jambo lingine alichokuwa nacho, waqabu nashrabu fihi almaa, na glasi hiyo naitumia kwa kunywa maji. Mtume akamwambia yule sahaba, itini bihima, niletee hivyo vitu viwili. Baada ya kuvileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhahuma biyadihi, Mtume akavishika vile vitu viwili kwa mkono wake. Kisha Mtume akaanza kunadi kwa baadhi ya maswahaba waliokuwa pale, akawaeleza, man yashtari hadhaini, nani ambaye atanunua hivi vitu viwili? Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ana akhudhuhuma bidirham, mimi nitavinunua viwili hivi kwa dirhamu moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, man yazidu ala dirham, nani atakayezidisha juu ya dirhamu mbili au thalatha au dirhamu tatu? Qala rajulun, akasema mtu mmoja, ana akhudhu bidirhamaini, mimi nitavinunua kwa dirhamu mbili. Yule mtu alivyosema majibu yale, Mtume sallallahu alaihi wasallam faatahuma iyahu, vile vitu vyote akampa yule ambaye aliyemzidi sahaba wa kwanza. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza yule sahaba kwa kupa amri, ishtari bihadihima taama, dirhamu moja kanunulie chakula, fabidhuhu ila ahlika, wapelekee familia yako. Washtari la akhara, na nunua dirhamu nyingine, qaduman, shoka, faatini bihi, niletee mimi. Yule sahaba akafata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda dirhamu moja akanunua chakula na dirhamu nyingine akaenda kununua shoka. Baada ya kununua shoka akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fashudda fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udan biyadihi, Mtume lile shoka akalitia mpini kwa mkono wake. Baada ya kulitia mpini akamwambia yule sahaba, idhhab, ondoka maeneo haya, wahtab, na ukakate kuni, wabi, na ukauze, wala ariyanna 15 yauma, nisikuone maeneo haya ndani ya muda wa masiku 15. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kazi yule sahaba akafanye kazi kwamba asiwe ni mtu mwenye kuzagazagaa mitaani, bali lile shoka alitumie kwa kwenda kukata kuni, kisha aanze kuwauzia watu ili iwe sababu ya kupata kipato cha maisha yake kuliko ile kazi ambayo anayofanya ya kuombaomba. Na akampa amri kwamba asionekane maeneo haya ndani ya masiku 15. Sahaba yule akafuata maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaondoka baada ya siku 15, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yule bwana ameshapata dirhamu 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha khairun, jambo hili ni bora sana kwako wewe, min antaji almasalata, kuliko kuja hali ya kuwa unaombaomba, naktatan fi wajhika yauma alqiyama, utapata madoa madoa uso wako siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaona namna gani ubaya uliokuwa namna watu wanavyopenda kuomba na kuto kujishughulisha na mambo ya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini sana kufanya kazi na haya.